Yes, bana, ni time nyingine tena ndani ya Mpalla Updates na tuna interview kubwa kabisa hapa na kukutanisha na dereva wa Kajala. So tumekuja kupiga naye story kutokana na lile ambalo lilikuwa limetokea baina ya Harmonize pamoja na Kajala. So huyu hapa ni dereva wa Kajala na tunapiga naye story hapa. Bana, mambo vipi?
Na njema, si wewe?
Kwema kabisa.
Kwema, karibu karibu.
Mzee wangu, kuna tetesi kwamba zile range mbili ambazo Kajala alikuwa anakabidhiwa, wewe ulikuwa dereva wa Kajala. So far ulikuwa unaendesha range gani pale, Kajala 1 ama Kajala 2?
Mimi nilikuwa naendesha Kajala tu. Ile Kajala 1 walikuwa wenyewe wakitoka out au sehemu za sensitive wenyewe ndio walikuwa wanaendesha wenyewe, lakini mimi nilikuwa naendesha Kajala tu. Mimi Kajala 1 siruhusiwi. Mkataba wangu ulikuwa naendesha Kajala tu. Kajala 1 wenyewe wakiwa wanatoka out wakienda labda kula good time, labda wenyewe hawataki dereva ajue, labda waenda na bodyguard mmoja wapi, ndio walikuwa wanaendesha Kajala 1, lakini mimi nilikuwa naendesha Kajala tu.
Okay. Na toka uanze kufanya kazi na Kajala, ni nani ambaye alikutafuta kama dereva? Alikuwa ni Harmonize alikutafuta ama ni Kajala ndiye ambaye alikuwa amekutafuta uwe unamwendesha?
Kajala alikuwa anitafuta, lakini kabla kunitafuta Kajala ni mshikaji wangu wa muda mrefu sana, long time. Tangu kipindi hicho anaigiza. Kajala alikuwa bado msichana msichana. Kwa Kajala mimi urafiki wangu ni wa muda mrefu. Kwa kujuana kwangu ndo akanichukua nije kuendesha Kajala tu. Kwa sababu yeye mwanamama ndo alikuwa na sauti ya non dereva ili aendeshe Kajala tu. Kwa akanitafuta mimi kwa sababu alikuwa anajua naye muda mrefu.
Kuna tetesi kwamba saizi mzee wangu kibarua kimeota nyasi baada ya zile gari kurudi huko mtaani unasugua benchi saizi.
Na mimi ni dereva bwana mzoefu. Mnaendesha, mimi ni dereva mzoefu. Naendesha magari mengi sana. Ijapokuwa sijapata kibarua kama cha Kajala. Sasa pale kwa nalipwa dola. Kwa hiyo naombea Kajala apate mshefa mwingine. Niendelee kupata dola. Namwombea apate mshefa kama Harmonize mwingine. Sababu yule Konde Boy alikuwa anatoa hela nyingi sana kwa dada. Kampa vitu vingi sana. Mwana yule kafungula duka milioni 20. La yule Paula Baby Shop. Yote katoa Harmonize. Kwa namuombea kwa Mungu apate mtu kama Harmonize tena ili tuendelee kuenjoy hapa mjini.
Okay, na unataka kuniambia kwamba mtu ambaye alikuwa anagharamikia pesa alikuwa ni Harmonize ndiye ambaye alikuwa anakupatia pesa kwa ajili ya kumuendesha Kajala?
Harmonize katoa hela nyingi sana. Yaani yule mtu anajua sana kupenda, akipenda anaingia mazima. Tofauti na mwenzake Diamond mjanja mjanja. Yule Konde Boy akipenda anaingia mazima. Alikuwa anafanya kila kitu yule mama. Yaani yule mama tuseme simchumi zambi, kapata vitu vingi sana kwa dogo. Japokuwa kwa muda mfupi tu, lakini kachuma vitu vingi. Leo ipo Durban City. Akitoka Durban South Africa anaenda Dubai. Anakula maisha, akachuma hela nyingi sana yule mama.
Okay, kipindi ambacho Harmonize yuko na Kajala kabla hawajatangaza sasa kuachana, maisha yao ulikuwa unaona vipi? Watu walikuwa wanasema kwamba ni watu ambao walikuwa wanaigiza mitandaoni, lakini kulikuwa hakuna penzi, kulikuwa na ujanja ujanja. Wewe ambao ulikuwa unaishi nao, unamdrive kila siku Kajala, maisha yake na Harmonize, kulikuwa kuna upendo wa kweli?
Upendo ulikuwepo, ila mwishoni kuna vitu fulani vile, yani ulikuwa kuachana wanataka, lakini pia mitandao itaongea itakuwaje. Kulikuwa na mikwaruzano ya chini kwa chini, lakini watu wote wanafikiria, je, tukiachana itakuwaje? Kajala anafikiria, watu waliniambia usirudi kule. Watu waliongea sana kwamba Kajala usiende kule, mtoto wako sio alifanywa hivi. Kwa Kajala alikuwa anafikiria sasa, inamuumiza sana kichwani. Alikuwa na feeling nyingi sana kwamba da, nikimwacha au itakuwaje? Na Konde Boy na hivyo hivyo. Na yule nani nikimwacha itakuwaje? Kulikuwa mikwaruzano, mara zikaja hadithi nyingi kwamba hawa hivi wa hivi, lakini ndio baadaye nikamshauri bwana, liwalo na liwe, achana naye. Kama umeamua kuachana naye dogo, achana naye. Kwa sababu kama ungekuwa umeoana ndoa ya kanisani tungesema uende mahakamani, lakini haina ndoa, achana naye. Kama hela utapata tu, hela umeanza kupata zamani, japokuwa huyu Harmonize kakupa hela nyingi, nikamwambia achana naye.
Okay. Na wewe ulivyokuwa unaziendesha zile gari, nataka Kajala 2, ulivyokuwa unaendesha ile Kajala 2, nataka nifahamu yale makaratasi kwamba hii ni gari inamilikiwa na fulani.
Kajala tu, Kajala tu.
Harmonize alikuwa amemkabidhi Kajala.
Ile ukiangalia zile karatasi za gari, japokuwa sijaikabidhiwa, lakini zile majina ya gari ilikuwa Harmonize. Ila Kajala kachorwa kwenye ile plate. Sababu ile plate number sio unalipia milioni 5 kwa mwaka. Ile kwenye plate kule jina la Kajala. Lakini OG wa kadi ya gari alikuwa Konde Boy mwenyewe. Na hivyo alifanyia kiujanja. Akaandika zile zote zile Kajala Kajala. Ilikuwa kama anataka kumrubuni yule mama arudi ili awe naye kimapenzi na aendelee kutrend, kwa sababu Kajala alimtrendisha Harmonize ukiangalia kweli. Alidrop avemregesha akatrend tena. Kwa yale majina OG kwenye kadi alikuwa Konde Boy. Ila kwenye ile plate number zile zile za nani za Kajala.
Nataka nifahamu siku ambayo Harmonize anachukua zile gari, wewe ndio ulizirudisha kwa Harmonize ama Harmonize alizifuata?
Zile gari mara nyingi ukiangalia zilikuwa zinakaa kwa Harmonize. Kwa Harmonize kapanga pale kwa nyumba yake ile aitwa Sibonge la jumba. Zile mara nyingi zilikuwa zinakaa pale. Mimi mwenyewe kati ya mashaka kaona hizi gari hizi sio za Kajala, za bosi wangu. Hizi kama mchezo huyu bwana mdogo apate penzi. Lakini pia na mwanamke haina haja kuangalia kadi, nilikuwa namshauri. Kwa sababu ukifuatilia kadi haikuhusu wewe kula hela. Ndio hivyo ilikuwa kadi hizi za Harmonize, lakini usifuate kadi wewe, angalia hela kinachoendelea.
Kwa hiyo ukiwa Kajala ikiwa anataka kutoka kwenye ruti zake, wewe ulikuwa unaenda pale kwa Harmonize ndo unamchukua, sio kwamba gari ilikuwa linakaa kwa Kajala.
Mimi nilikuwa naenda nachukua gari pale. Namtembeza anapotaka yeye. Kuna siku nyingine ana haraka Kajala. Ila sasa mwanzoni, kwanza nikupe historia kidogo. Mwanzoni Kajala anaanza uhusiano na Konde Boy. Konde Boy alikuwa na hala kwa Kajala. Kipindi hicho alikuwa na hala kwa Kajala, aliachana yule mzungu Sala. Alivolala sasa baadaye wakaja wakaachana. Kwa safari sasa Kajala sasa yule Konde Boy akawaendi kwa Kajala. Ila Kajala ndo akanala kwa Harmonize, kwa ndo mazi gari zilikuwa zinakaa pale. Utakuta malenji kibao ndo mazi zilikuwa zinakaa pale.
Na kuna taarifa kwamba Kajala maybe alikuwa na ruti nyingi sana, yeye ndo ambaye ameleta usaliti kwenye mahusiano hadi kupelekea yeye na Harmonize wakaachana. Wewe ambaye ulikuwa unamtembeza sana Kajala, ruti za hapa na pale, kulikuwa na dalili zote za nani usaliti? Kwa sababu madereva mna siri nyingi sana. Sina maana kwamba utoe siri za bosi wako, lakini nataka nifahamu ili kuna mitandao inazungumziwa.
Kwanza Kajala akiwa na mwanamume mmoja basi ujue ndio huyo huyo katika historia yake ya maisha. Akiwa na mwana, alikuwa na P-Funk, akawa P-Funk huyo. Akaja kuolewa akawa na huyo huyo. Akaja kwa Konde Boy na akawa huyo huyo. Kwa sababu ile hela anapata. Stare kafanya long time kipindi hicho kabla Konde Boy, tena akiwa shule ya msingi. Kwa hakuwa na mpenzi mwingine zaidi ya Konde Boy. Ila Konde Boy sasa zikawa zinatoka habari zinavuja kwamba mara kachukua huyu, mara si kafanya hivi, mara kataka kumrudia mtoto wa mtu. Kwa hadithi zikawa nyingi, lakini bosi wangu hakuwa na makato kando mengine ukiangalia. Alikuwa ni mtulivu, yeye muda wote kutwa kushinda ndani na gym. Wakati tena aenda gym aenda na Konde Boy mwenyewe. Hakuwahi kuonekana hata siku moja akaenda sehemu akiwa peke yake. Akitoka anatoka Konde Boy, ndio hivyo anarudi. Kwa hakuwa na mambo mengine yote nje.
Wanasema kufanya kazi na mwanamke ni ngumu sana, hasa kwa Kajala na lile umbo lake na mavazi yake, lifestyle fulani hivi ya kizungu. Ulipokuwa unamuendesha mzee wangu Kajala, hakuna namna yote ambayo ukasema da, ningekuwa Konde Boy, ukamtamani Konde Boy upoe pale kwa bosi wako?
Kwanza mimi ni mzoefu wa kuendesha wanawake. Bosi wangu wa kwanza alikuwa mkurugenzi wa kampuni ya wazungu. Ni mwanamke pindi kama unavyoona Kajala. Kwa ile nilikuwa nimezoea, japokuwa Kajala ana mapigo ya kutega ile. Ukiwa mwanamume lijali lazima utakutega. Ila kwa kuwa yeye ni mzoefu, unajua nikiendesha gari hivi, huyu nikimwangalia hivi niache, kwa sababu ni kama dadangu. Pili, Kajala sijamjua juzi, nimemjua muda mrefu. Kwa vitu vile mimi nilikuwa nimezoea muda mrefu yani. Kwa nikimuona hata kivaa kimini tukiwa kwenye gari ni jambo la kawaida kabisa.
Okay, na mitoko ya Kajala ruti zake ilikuwa ni wapi? Alikuwa anapendelea wapi sana? Yani anapokuchukua kwamba nipeleke sehemu fulani wapi na wapi, mitoko yake alikuwa anapendelea sana kwenda sehemu gani hivi?
Kwa Kajala mwanzoni ile ndio alikuwa na mitoko mingi. Lakini hii safari ya pili alivyorudia na Konde Boy hakuwa na mitoko mingi kusema kweli. Ndio maana mitoko yake ilikuwa michache sana, ila mara nyingi alikuwa anatoka na Konde Boy kwa sababu alikuwa Konde Boy hampi nafasi. Anajua ile kwamba ukimpa nafasi kuna wanafiki watakuja, wataanza kumwataki, wataanza kumshawishi kama mwanzoni. Mwanzoni wanafiki walimshawishi Kajala kwamba fanya hivi fanya hivi tutakupa hela. Kwa hiyo safari hii hakuwa na mitoko mingi, alikuwa na mitoko michache. Ndio maana mimi ile gari nilikuwa naendesha ku enjoy. Nilikuwa naendesha mara chache, mara nyingi nilikuwa na enjoy, tunamsubiri nje.
Saizi kibarua mzee wangu kimeota nyasi huko kijiweni, au sio? Gari zimechukuliwa, wakina Mwijaku wanafurahia, wanasema gari kapokonywa. Wewe unachukuliaje mzee wangu wakina Mwijaku jinsi wanavyofurahia, afu ukiwa wewe kibarua kimeota nyasi huko maskani imekaa uingizi pesa saizi? Unachukuliaje?
Ile inaitwa adui yako muombe njaa. Wala wakina Mwijaku ni machawa wanafiki. Konde Boy wenyewe sasa hivi hawataki hata kuwaona. Ni wanafiki watoka hapa akienda leo kwa Diamond, akifukuzwa kidogo anaongea hichi, akiwa hichi, na yeye Mwijaku ndo mwanzilishi. Kwa sababu Mwijaku yeye ndo alianza kutoa maneno mengi kwa ile kamgombanisha kati ya Kajala na Konde Boy ukiangalia. Kwa sababu ashaongea kwenye interview nyingi.
Kwamba bwana huyu sio ya Konde Boy anamtaka mtoto, mara si Konde Boy mimi si nifanye hivi. Ukimwangalia Mwijaku ndo mwanzilishi wa yale maneno alianza. Sema kwa sababu Kajala ni mtoto wa kike kuliko watoto wa kiume. Watoto wa kiume wanaweza kuwagombanisha, lakini baadaye wakapatana. Kwa Mwijaku akaanza kutoa zile maneno mengi kwenye interview zake. Ndio zilianza kuwachanganya wale watu pale. Kwa sababu zile ukiangaza interview hazijaisha hata miezi miwili, wale wameachana kweli.
Okay. Unazungumziaje kitendo cha Harmonize kumkabidhi gari Kajala na hatimaye kumnyang'anya? Unazungumziaje? Kwa sababu Kajala ni mtu wako wa karibu, umeishi naye kitambo, umemwendesha kitambo kama dereva wake. So kwa hili hapo unalizungumziaje Harmonize kuchukua zile gari zake ikiwa alifahamisha umma kwamba nimempatia Kajala gari tena mbili, Kajala 1 na Kajala 2, afu zote ni range?
Alitufahamisha umma kwamba akatoa zile Kajala 1 na Kajala 2 kwa ajili ya msamaha. Akampa na umeneja. Lakini kumbe ilikuwa ni tekniki ya kumpata mara pili arudi kwake, ingawaje kadi za gari zinasoma za Harmonize za Rajabu Abduli.
Ya kumpata.
Kwa hiyo alikuwa kama anataka kumrubuni mtoto wa kike arudi, na watoto wa kike siku zote kurubuniwa ni jambo la kawaida. Huwezi kumlaumu Kajala kwa sababu mtoto wa kike leo unampa laki anakuja, kesho huwezi kumpa. Kwa hiyo alirubuniwa. Kwa hiyo cha msingi namwambia Kajala kwamba duniani kwanza, namwambia Harmonize, siku zote mwanamke ukimpa zawadi uruhusiwi tena kuichukua ile zawadi. Ukimnunulia nyumba basi hakikisha nyumba ni yake. Hata kama umeachana mwache nyumba yake. Itakapo siku atakumbuka ule wema aliofanya. Unavompa gari Kajala 1 Kajala 2, zeni unamnyang'anya unaichukua. Je, ukitaka kurudia naye mara tatu inakuwaje? Utampa zawadi gani ambayo itamfanya bosi wangu Kajala kwamba kuamini tena kwamba huyu hatoninyang'anya tena? Kwa sababu leo hata akinunua nyumba ya mabilioni 20, Kajala atachofuata na huu ni usanii tu, nilipewa linji mbili zile lakini nikanyang'anywa.
Au mzee wangu umemind kisa umepokonywa range ile sasa ukai tena kuna kiyoyozi, unaona unaongea sana.
Kama mwanamume nishakuwapa zawadi mimi wanawake wengi, nishakuwapangia vyumba apartment wanawake, lakini mwisho wa siku siku mbili tatu wakuta mwanamume mwingine. Unachofanya unapiga chini unaachana naye. Uwezo ukaenda ukamnyang'anya, ukampa zawadi fulani ukamnyang'anya, umemnunulia simu huwezi kumnyang'anya, kwa sababu kuachana, kila mtu anaachana duniani, huwezi kuishi naye milele. Kwa mfano Konde Boy angekuwa amekufa angekuwaje? Angekuwaje? Kwa duniani leo upo, kesho upo. Unapompa mtu zawadi, mwanamke yote zawadi, uruhusiwe kuichukua kwa sababu ile ni mali yake na wewe ulimtumia yule. Kwa sababu Kajala ana uwezo kumshtaki Konde Boy. Alinitumia, alinipa gari kwa ajili ya kunitumia na kunioa. Leo kanitumia anachukua gari zake. Ila Kajala kwa sababu ni mstaarabu afu mtoto wa mjini yule, kaishi Upanga, ndio vile kamwacha.
Okay, watu wanasema saizi Kajala na stress sana baada ya kuachana na Harmonize, pia kunyang'anywa zile gari, dereva wake wewe. Hili liko vipi? Ni kweli Kajala na mawazo na stress?
Mawazo anakuwa nayo kwa sababu kati ya watu walioathirika kisaikolojia, Kajala wa kwanza. Kwa sababu Kajala watu waliongea mengi sana. Bwana huyu mtoto hafai, waliongea masuala mengi sana. Kwa Kajala ana mawazo mengi kuliko hata Konde Boy. Ndio maana Konde Boy unamuona kama ana enjoy vile. Mara kaenda kafanya Elipase vile Eldoret Kenya. Mara katoka Zanzibar juzi kaenda Eldoret Kenya. Lakini yule mtoto wa mawazo ndio maana kaenda Durban City. Kaenda kurefresh mind, kutulia, kutoa mawazo. Ana mawazo mengi kwa sababu watu ndio wakaambia Kajala huyu mtoto lazima atarudia yale masuala yake, lakini hakusikia kwa sababu ya zawadi zilizopewa. Alipewa hela nyingi, alipewa zawadi za gari. Watu walimwambia mengi, kwa yule ndo kama vile ana aibu kubwa kuliko mtu yote.
Okay. Wakina Baba Levo wanasema wanasimama na Harmonize kwa sababu Kajala na mwanae wale ni wanyonya damu. Wamemchuna Harmonize. Dereva wa Kajala, hili unalizungumziaje?
Wanasimama naye kwa sababu moja. Mwanzoni Konde Boy alivyompata nani, Konde Boy alivyompata Kajala, mapenzi yao yalitrend sana kuliko mtu yote Tanzania. Yalitrend sana kuliko kiumbe chochote Afrika. Kwa hiyo watu wakafanya fitina, mara katengenezwa video kwa Paula, mara sio katengenezwa nini, yale mapenzi yakafa. Yalivyokufa mapenzi, watu wakafurahi sana, kina Juma Lokole, kina Nano wakafurahi sana. Kwa hiyo walivyorudiana mara pili, midomo sasa kawa imewashuka kwamba tutasema nini leo Kajala katumbua leo. Ukimwaga Juma Lokole anakwambia nitasema nini leo nimeumbuka. Kwa hiyo sasa hivi hatuko tena upande wa Kajala, unajua mwanzo kwa upande wa Kajala. Wakataka kwenye interview aende kufanya interview, mwenyewe alikataa. Sasa hivi lazima arudi kwa Harmonize kwa sababu anajua Kajala atarudi mara tatu tena. Na mtoto wa kike apewi zamana siku zote. Huwezi kumdhamini, ukimdhamini utambuka.
Kwa hiyo ni hili linalozungumzwa kwamba Kajala amemtumia Harmonize pesa ambazo amechuma ni sahihi? Hata Harmonize kunyang'anya gari lina ukweli, kwa sababu mtoto wake amefunguliwa duka pale.
Duka limefunguliwa na thamani ya milioni 20 tu. Japokuwa ile mtoto alisema milioni 500, lakini ukichunguza milioni 20 baby shop pale vichupi chupi na nini ni milioni 20 tu, sema kweli. Kwa hiyo Konde Boy alitumia sana hela nyingi kwa yule mwanamke. Na Konde Boy, lakini pia mimi sijui, sidhani kama Konde Boy alikuwa na uwezo wa kumwacha yule mwanamke. Ila rafiki kina Mwijaku ndio wamesababisha wale waachane. Lakini wenyewe walikuwa wanapendana.